We, unaenda?
Eh?
Unaenda hapa wakati mimi bado sijamaliza?
Mi siwezi, mwili wako wa juu tofauti na wa chini.
Uwezi kitu gani wewe? Wewe unachukua mimi poa eh? Mimi wakati nakupatia shilingi 100,000 kwa saa moja ukaanza kujishaua. Oh, samani kaka, jamani kaka mimi nimefurahi kwa sababu mimi toka nianze biashara yangu hii sijawahi kupata mwanaume ananipa 100,000 kwa saa, nimepatiwa tu shilingi 10,000. 100,000 mimi najua kwamba nitaifanyia kazi. Rudi ndani mimi nimalizie.
Sasa mbona umalizie?
Lazima nimalizie pesa yangu. Pesa yangu umekula na pesa yangu umekunywa, kutoa utatoa. Sawa?
Ah, sawa.
Kitu bado kimesimama, kitu bado kimedamshi, bado hakijalala. Siwezi kukubali uondoke kabla mimi kitu changu hakijalala. Sawa, hakijaridhika bado.
Sasa mbona bado kimedamshi?
Unasikia bado naumia mimi, sawa? Au wewe umenichukulia poa? Ulipoona mwili wangu kafikiri kwamba mimi labda game langu dogo. Game langu kubwa mimi. Huu mwili wangu mdogo, yaani huu ni kama treni. Treni inabeba reli na mimi nabeba vitu vikubwa zaidi yako na vinarudisha change. Sasa warudi ndani nimalizie, sawa?
Sasa mbona nirudi ndani?
Sikiza dada nikwambie. Unaniona mimi nataka nikueleshe kwa makini unielewe. Ndio maana nakwambia taratibu. Mwili wangu huu ni mwili kimbao mbao. Mungu aliponiumba akachukua nyama zote ambazo zingekuwa kwenye mwili akaziweka kwa chini kwenye dude fulani la kuingizia watoto kwenye nini? Kwenye dude fulani la kuzalisha watoto, sawa? Nyama zote zimehamia kwa mimi ni hatari na bonge la dude hatari mimi, unasikia? Usitaki kuniletea utani, njoo rudi ndani tumaliziane, sawa?
Ah, sawa.
Sawa, njoo basi.
Sasa mbona nivuta?
Alafu dada, mimi sikuvuti kwa sababu hujawa sigara. Hapa mimi niko na kuforce, na sipendi mapenzi ya kufosiana, sawa? Naomba rudi ndani nimalizie pesa yangu. Sitaki nionyeshe tabia yangu ya kuzaliwa, sawa? Nitajaza watu hapa. Nitajaza watu. Mwenzako yule Peter alikujaga hapa akajaza watu hadi mwenyekiti akaja hapa. Naomba usisababishie hayo matatizo. Rudi ndani nimalizie kazi yangu, sawa?
Sawa.
Ah, basi kama sawa njoo. Hi. Mimi kwa majina naitwa Kobe. Unaambiwa kwamba kila mtu duniani anapenda vya kupewa, lakini mchezaji hapendi kupewa kadi. Najua kuna watu wengi sana mnatamani kuonyesha vipaji vyenu, lakini mnakosa sehemu ya kuonyesha vipaji vyenu. Triple Pictures TV Online tumetoa nafasi ya kuonyesha kipaji chako. Kama una kipaji chochote, rekodi clip yoyote ukicheza kama kiziwi, ututumie kupitia namba hiyo ambayo unaiona chini ya skrini yako. Tukiona tukaipenda, utakuwa mmoja kati ya wana Triple Pictures TV Online. Unaambiwa kwamba bora uwe kiziwi ambaye usikii maneno, lakini usiombe kuwa kiziwi ambaye usikii utamu ukiwa kwenye tendo la ndoa na mume wako, maana utaachika.